Unajua sio kwamba nacheka kwamba nimefurahi ni mazuri, hapana, lakini vitu vingine vinachekesha bwana. Hivi Kindege ni kiumbe cha namna gani ambaye anakubali kuchezewa akili na mtoto mdogo? Yaani anaingia bifu na mtoto mdogo kwa sababu mtoto mdogo tu Baby Supu anajua kwamba huyu mama ni mjinga kwa vitu anavyovifanya. Hivi mtu mwenye akili zako unawezaje kuchafua nyumba yako mwenyewe eti unachukua mchanga unakwenda kumwaga kwenye sofa lako ili tu umfanye mtu mwingine aweze kuadhibiwa? Hivi ulishawahi kuona mtu mwenye akili kama hizi hapa? Sasa nafikiri kwamba Kindege anatakiwa kufahamu kwamba yeye ni mtu mzima, vitu vingine anavyovifanya sio vizuri, kwa sababu hata mtoto mdogo anajua kwamba shangazi Anti Kindege ana tabia za kitoto, yani mambo anayoyafanya ni ya kitoto. Sasa nafikiri kwamba wengi mtakuwa wameshuhudia akili za Baby Supu ni za kiutu uzima, kwa sababu alipoingia na kugundua kwamba shangazi yake anataka kumsingizia kesi ama anataka kutafuta sababu ya kumpiga Happy na kumwaga ule mchanga kwenye sofa, alichokifanya ni kutumia nguvu zake kufuta ule mchanga, halafu akaondoka kuonekana kwamba hakuwepo eneo la tukio, kwa sababu angeonekana sehemu ile Kindege moja kwa moja angeanza kuhisi kwamba Baby Supu ndiye aliyeweza kutoa ule mchanga, lakini kwa kuwa Baby Supu ana akili kubwa aliweza kutoka nje ili ionekane kwamba ndo mara yake ya kwanza kuingia ndani. Sasa nikuombe ulike video hii, comment, share video hii, lakini pia kikubwa usisahau kusubscribe, na hii hapa ni Anova Films. Sasa nafikiri kwamba watu wengi wanatamani kuelewa ni kwa nini Farida aliwaambia Kichinjile na Sebiga ya kwamba atatafuta hiyo 500,000 inayodaiwa hospitalini ili dada yao aweze kurudishwa nyumbani. Sasa kitu cha ajabu ambacho nafikiri kwamba wengi kimewashangaza ni kwamba Farida amesema ataipata hiyo 500,000 na wanaume wameshindwa. Sasa amesema kwamba ngoja arudi nyumbani kwake ataipata hiyo 500,000. Sasa wengi wanataka kufahamu kwamba hiyo 500,000 itapatikanaje. Sasa mambo ni mawili hapa ambayo unatakiwa kufahamu. Kwanza, jambo la kwanza, huenda Farida amekuja hapa awe anamuibia hela mme wake, azikusanye kusanye hizo 20,000 20,000, mwisho wa siku zikifika 500,000 basi atazipeleka kwa Sebiga pamoja na Kichinjile. Haya, option ya pili, huenda amekuja hapa ili mwisho wa siku adai talaka yake, na wote tunafahamu kwamba talaka huwa haiambatani na mkono mtupu, lazima kuna kamgao ka fedha ambako kanapatikana. So nafikiri kwamba hii hapa inaweza ikawa ni option ya pili, ama huenda ikawa ni sababu ya pili ambayo imemleta Farida hapa nyumbani kwake, ya kwamba baadaye atamuomba mme wake asaini talaka, lakini kisheria kusaini talaka mwanamke huwa haondoki patupu, huwa anaondoka na baadhi ya visenti. So nafikiri kwamba hii hapa inaweza ikawa ni plani ya bibie Farida, au akawa amekuja humu ndani awe anamuibia kidogo kidogo mme wake, mwisho wa siku zitimie 500,000 aweze kuzipeleka kwa Kichinjile. Sasa nafikiri kwamba hili swala tutalizungumzia mbele zaidi. This time nafikiri kwamba itakuwa ni bora kama tutazungumzia kuhusiana na namna ambavyo Leticia madam wake na Baby Supu anakwenda kuingia kwenye hatari kubwa, kwa sababu tayari Jeni ameshapata taarifa kutoka kwa Kindege kwamba katoto ka Baby Supu huwa kanaletwa na madam fulani hivi anayeitwa Madam Leticia. Sasa kwa macho ya kawaida Jeni anaweza akafikiri kwamba madam ni mwepesi, na hapo alishaambiwa kabisa kwamba madam alitaja jina la Muumba ambalo kwetu sisi ni kawaida tu tukilitaja Mwenyezi Mungu, lakini Jeni pamoja na Sofia wanashindwa kulitaja hilo jina. Sasa ni kipi ambacho kitamkuta pale tu atakapokutana na Leticia? Na Leticia nina imani kubwa atakutana na Baby Supu, kwa sababu Baby Supu atataka kumwambia kwamba anatakiwa kuwa makini kila anapoenda aweze kutembea na Biblia. Na unataka kujua ni kwa nini ninasema kwamba Leticia atakutana na Baby Supu na Baby Supu atamuonya na kumwambia kwamba awe anatembea na Biblia kila anakoelekea. Ni kwamba wakati ambao Kindege alikuwa akizungumza na Jeni kuhusiana na huyo madamu aliyemleta hapa nyumbani na kuishia getini, ni kwamba kuna dada wa kazi, I mean Happy, alikuwa akisikiliza namna ambavyo wanapanga Makindege na Jeni wanapanga kumtafuta huyo Madam Leticia ambaye huwa anaonekana kutoa kamsaada kwa Baby Supu Kumleta nyumbani mara kwa mara. Nafikiri kwamba Happy atampelekea hizi taarifa Baby Supu na kumwambia kwamba madamu wako atakwenda kuingia kwenye hatari, atakwenda kuwindwa. Sasa muda huo Baby Supu atajua kabisa kwamba yule jamaa mchawi tuliyekutana naye mchana nikiwa na madam aliagizwa na Jeni, so inabidi nikamuonye madam awe anatembea na Biblia kwa sababu Biblia ilitusaidia sana. Sasa hicho ndo kitu ambacho kitakwenda kutokea episode inayofuata, lakini this time nafikiri kwamba kama nilivyoweza kukwambia itakuwa ni vema kama tutalizungumzia zaidi swala la Mr. Kanoni pamoja na mke wake Tami. Unajua siku zote hata kwenye Biblia Zaburi inasema kabisa kwamba wanawake tuishi nao kwa akili. Sasa ukijaribu kuangalia Mr. Kanoni anapandwa kichwani sana na mke wake wa sasa hivi Tami. Kitu alichokiongea Leticia ni kitu ambacho kina maana kubwa ya kwamba mama yake na Farida anataka kuja kumuona nyumbani kwa Mr. Kanoni. Yeye anafahamu mtoto wake ameolewa na Mr. Kanoni kwa ndoa. Sasa Kanoni alichoambiwa na Leticia ya kwamba anatakiwa amtafute Farida haraka iwezekanavyo. Nafikiri kwamba lilikuwa ni jambo zuri, kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba huyu dada hajawahi kuwa na ugomvi hata siku moja, wala hajawahi kumchukia Mr. Kanoni. Sasa nikuombe usubscribe video hii, lakini kikubwa ni kuhusiana na hiki nilichokuambia kwamba Leticia ana moyo safi sana, kitu ambacho wengi nafikiri kwamba kupitia kuiangalia episodi hapa wengi wanaweza wakajifunza mambo mengi kutoka kwa Leticia. Wote tunafahamu ni kwa kiasi gani dada yake na Leticia, imini mdogo wake Farida, aliweza kutritiwa vibaya hadi mwisho wa siku mimba yake ikatoka, yani alipigwa kipigo na mme wake Kanoni, kitu ambacho wengi tulifikiri labda huenda Leticia asingemsapoti kabisa ama asingesapoti swala la mdogo wake Farida kuweza kurudi kwa Mr. Kanoni, lakini bado anamfuata Mr. Kanoni na kumpa taarifa ya kwamba mama yake anakuja kumwangalia mtoto, so afanye jambo lolote lile kuhakikisha kwamba Farida anarudi nyumbani kwake. Sasa hiki ni kitu ambacho ni amazing sana ambacho nimekiona kwa Leticia, ni kwamba ana moyo wa kusamehe kwa mwanaume yoyote yule kama Kanoni. Kwa yale aliyomfanyia Farida mdogo wake na Leticia, hakustahili kupata msaada wowote ule kutoka kwa Leticia. Lakini this time tuzungumzie kuhusiana na kile nilichokuambia kwamba Farida amemwahidi Kichinjile ya kwamba ataitafuta hiyo 500,000, lakini ataitafuta akiwa nyumbani kwake, I mean kwa Mr. Kanoni. Sasa wengi wanataka kufahamu ni kwa kiasi gani ama ni kipi anachokwenda kukifanya pale nyumbani hasa kitakachompatia hiyo 500,000. Je, anakwenda kudai talaka ili mwisho wa siku aweze kuomba fidia ya hela kidogo ambazo zitamsaidia na makosa aliyoweza kufanyiwa na Mr. Kanoni, au ni kipi anachokwenda kukifanya? Like, comment, share video hii, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films. Na mimi ninayekuletea uchambuzi huu ninaitwa Anova. Sasa kikubwa ambacho nafikiri kwamba kinakwenda kutokea episode inayofuata ni kuhusiana na namna ambavyo Jenny pamoja na Sofia watakwenda kujua nguvu za asili ama nguvu halisi za Baby Supu, kwa sababu Baby Supu anaona kabisa kwamba hawa watu wanakwenda kumgusa pabaya, kwa sababu wanakwenda kumgusa hadi madamu wake. Hizi ni taarifa ambazo Sofia alikuwa azifahamu, lakini episode inayofuata.